Kiwanda katika makubaliano yetu, kiwanda kimoja utakapomaliza ujenzi, kiwanda kimoja kitarudi serikalini. Kwa maana hiyo hata viwanda vyetu vivyo vitaongezeka kwa sababu bado tunaendelea na ujenzi wa reli ndani ya nchi yetu.
Mtazamaji, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR inayojengwa kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Waziri Mkuu ametembelea eneo la ujenzi katika wilaya ya Chamwino na kujionea hatua kubwa iliyofikiwa katika ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kihistoria kwenye taifa letu la Tanzania, ambapo hadi sasa ujenzi katika kipande hiki cha pili umefikia zaidi ya asilimia 53. Waziri Mkuu amesema amefurahishwa sana na hatua kubwa iliyofikiwa ya ujenzi, lakini pia akiongeza kwamba usafiri huu utakuwa na faida ya kurahisisha na kupunguza muda ambao watu wengi wamekuwa wakitumia barabarani, akitolea mfano kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa treni hii ya umeme itakuwa ni masaa 3 tu.
Leo niko hapa ikiwa ni sehemu ya ziara yangu ya kikazi ya ukaguzi wa njia ya reli mpya inayojengwa ambayo inapita hapa kwetu. Reli hii kama ambavyo mmeona, kazi nzuri inaendelea kubwa. Nimeona pia hata nguzo za umeme hizo zilizopangwa hizo zimeshafikia asilimia 33.9 kati ya kazi yote. Jumla nguzo hayo 2134 yameshasimikwa na mengine na kazi inaendelea. Malengo yetu, njia ya umeme, umeme ndio utakaoungurumisha treni hii iwe imekamilika kabla hatujaweka behewa hapa. Reli hii ni kwa ajili yenu. Kila mmoja ona kwamba reli hii ni yako. Reli hii ina faida nyingi kwetu. Moja ni hii ambayo imezungumzwa na walionitangulia, kurahisisha usafiri na usafirishaji. Reli hii ikikamilika kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam unasafiri masaa 3. Niambie leo ukienda Dar es Salaam kwa basi unakwenda masaa mangapi? Na sasa hivi spidi ni 80. Ukipanda saa 12 unafika Dar saa ngapi? Saa 10. Haya, fanya saa 10 tu. Haya, ukipanda treni saa 12 saa ngapi da? Saa 3 eh? Masaa 3. Nataka niwaambie Watanzania tumedhamiria, na dhamira hii imeshikiliwa na shirika la reli. Nirudie tena kuwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya, na imani mtaendelea kubadilisha mwenendo wa shirika letu la zamani, njia yetu ya reli ya zamani, na kuimarisha zaidi pamoja na hii mpya kama ambavyo mnasimamia. Endelee.
Kama nilivyokujuza mtazamaji, Waziri Mkuu ameambatana na naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ambaye amesema kuwa kukamilika kwa reli hii ya SGR kutasaidia barabara zetu kubaki salama kutokana na maroli makubwa kupita na kuharibu miundombinu hiyo ya barabara.
Lakini kwa nini Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawekeza? Kwanza anataka wananchi wake wafanye biashara kwa uhakika, kwa muda mfupi na kwa unafuu zaidi na kwa usalama. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunaamini reli hii ikikamilika, barabara zetu pia zitadumu, kwa sababu sasa mizigo mizito haitatumia barabara, itatumia reli hii ambayo itakuwa na kasi ya ajabu.
Mtazamaji, ni vyema kufahamu mradi huu una faida gani, licha ya kwamba Watanzania wengi wamepata ajira za kutosha. Hebu sikia hii. Mkurugenzi mkuu amesema kuwa tangu ujenzi umeanza, serikali imefanikiwa kukusanya kodi kutoka kwa mkandarasi zaidi ya bilioni 485. Fedha za Tanzania zimebaki hapa hapa nchini Tanzania.
Shirika la reli linapenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa uthubutu wa kuanzisha ujenzi wa reli hii ya kisasa. Ni uthubutu mkubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tunapozungumzia sasa hivi ujenzi wote wa kutoka Dar es Salaam kuja huku, amini kuja Makutupora ni trilioni zaidi ya 7. Sasa tunaanza tena mwanzo sasa hivi ambao tumesha saini mikataba na mkandarasi yuko site sasa hivi anafanya mobilization. Kwa hiyo tunazungumzia ni mradi ambao una zaidi ya trilioni 10. Kwa hiyo tunaipongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu serikali kwa hili, ingawa kwetu sisi TRC ni neema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, SGR kama nilivyosema ikikamilika, Itasukuma kwa haraka sana swala la viwanda, Tanzania yenye viwanda, lakini vile vile hata bandari zetu au bandari yetu na bandari zingine za maziwa zitakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotaja hapo awali, mkandarasi tumeshamlipa pesa nyingi tu mpaka sasa hivi, lakini kwa maana ya kurudisha pesa katika mzunguko, mpaka sasa hivi mkandarasi ametoa kazi zenye zaidi ya dola milioni 236 ambayo ni bilioni 545 kwa kampuni za hapa ndani. Kwa hiyo kuna ugavi, lakini vile vile kuna ukandarasi. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa hivi mkandarasi amelipa taasisi zetu za serikali kwa maana ya kodi na matozo mbalimbali dola milioni 210 ambayo ni bilioni 485. Kwa hiyo unaweza kuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya kwamba mradi, mtu anapouliza kwamba mradi huu una impact gani au una faida gani za kiuchumi, unaweza kuona moja kwa moja faida ambazo zinaenda kwa watu wetu, na maana yake hizi pesa kuna Watanzania wenzetu ambao wanafanya hizi kazi.
Mtazamaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka TRC Profesa John Kondoro amevishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya mikoa na wilaya katika maeneo yote ambayo reli inapita kwa kuweza kuimarisha ulinzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda pia ni washukuru wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambamo reli yetu imepita kwa ushirikiano ambao wametupatia. Kwanza kwa kutuwezesha kupata sehemu ya kupata mchanga na udongo, lakini pia mawe na hizi rasilimali ambazo zimetufanya tuweze kukamilisha au kuendeleza ujenzi ambao tunaufanya. Lakini pili, pia napenda nishukuru kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ambazo pia zimetusaidia kusimamia ulinzi wa mali na miundombinu ambayo inajengwa, kiasi kwamba nafikiri mara nyingi tumeona hata kwenye vyombo vya habari wale ambao wamejaribu kuhujumu na kuchukua baadhi ya mali za shirika letu wameweza kushikwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia nishukuru wananchi ambao pia kwa namna mbalimbali wamekuwa wanatoa ushirikiano mzuri tu kiasi kwamba tumeweza kukamilisha na tumeweza kuendelea na ujenzi kama ambavyo tunaendelea.
Mtazamaji, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge na mbunge wa Mvumi Lusinde wamekuwa na haya ya kusema.
Nataka nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia viongozi wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwenye maono haya alianzisha ujenzi wa reli ya kisasa. Mimi naona hii ni baraka pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kwa awamu ya tano. Lakini nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba na sisi tuliopo hapa tuliosimama tumepata fursa ya kuwa mashahidi wa kuangalia mageuzi haya makubwa na mradi huu mkubwa. Nina imani Mwenyezi Mungu ametusaidia sana.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuona kila siku. Mimi nishangaa nikasema bwana mkubwa nimemuona Simanjiro. Leo tena namsikia anakuja kwenye jimbo langu. Hii spidi ni spidi gani? Tukaona kumbe spidi ya treni ya umeme wewe tayari umeshaichukua, unafanya nayo kazi. Tumeona faida kubwa mkizieleza hapa. Nilikuwa nazungumza na Masanja hapa, ananiambia kutoka Dodoma mpaka Mwanza yatakuwa masaa 4. Yaani unaweza kutoka Dodoma ukawapelekea mlenda watani zetu Wasukuma pale ukauza, alafu wewe ukarudi na sangala hapa saa 11 unampika sangala aliyotoka Mwanza. Haya ni maajabu makubwa. Lakini tumeona namna ambavyo kwa sisi wa tarafa hii hata ukiwa na mgonjwa Muhimbili anaweza kunywa uji uliotengenezwa nyumbani. Unautengeneza hapa saa 12 unaondoka saa 3 huko Muhimbili. Jamani, hizi ni njozi ambazo tulikuwa tunaziota, lakini Magufuli ametufanya tuone kwa macho. Makofi na vigelegele kwako.
Mtazamaji, ama kwa hakika usione vyaelea vinaundwa hivyo. Hii ndiyo kazi ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Tunasema hapa ni kazi tu na kazi inaonekana. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.